Na tumejua ya kwamba rais wetu anakuja hapa Narok. Tumekuja kusema sisi hatuna shida na rais wetu kuja hapa, tunampenda, tunataka akuje na atupee maendeleo kwa sababu tulimchagua ili aweze kufanya maendeleo. Gavana wetu ambaye amekuwa akifanya kazi mingi, tungependa kusema ya kwamba vile yeye ameendelea kufanya kazi, mimi najua ya kwamba wataendelea kushikana na rais wetu ili Narok ifaidike. Maana sisi hatutaki watu wa maneno, tunataka watu wa matendo. Si aliachana na finance bill? Na sasa kama aliachana nayo, sisi tuko tayari kupokea maendeleo.
Maendeleo.
Tunataka maendeleo.
Maendeleo.
Tumekukaribisha sana Bwana Rais Narok, na sisi kama comrades tunasema ukikuja Narok, sisi kama vijana hatuna kazi na tunaomba kazi. Mambo ya housing sisi hatuna huku Narok, tunaomba kuwa utuweke hapo kwa housing, ama mnasemaje vijana?
Kabisa.
Na tunasema pia ukuje ulaunch Limanet sababu itatupea job opportunities, mahali ambapo sisi tutafanya attachment zetu na mahali ambapo tutafanya kazi. Bwana Rais, tunakukaribisha na sisi hatuna kelele na tunasema Ruto 10 bila break.
Ni kumwambia karibu huku Narok. Na kitu yenye atatuangalia kama sisi wa mama, kuna wengine sisi hatujui maneno na masomo. Sisi hatukusoma, tunafaa tufanye tuangalie mambo na biashara. Biashara zetu saa hizi zimekuwa chini. Atuangalie hata tuinuke kiasi.
Tumekuja leo kwa sababu ya kuja, kwa sababu ya upendo na kwa sababu vile mnapenda Kenya.
Wacha kwanza kampeni.
Imejaa wapi? Imejaa wapi?